Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Information Technology na kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na teknolojia. Kwa wale ambao wanafuatilia playlist hii ya Information Technology, nadhani tayari wanaanza kujifunza mambo tofauti tofauti, pengine mwanzoni hawakuwa wakiweza kuyaelewa. So leo katika video hii tutakwenda kujifunza kuhusiana na kompyuta. What is computer? Tumeelezea vitu vingi huko nyuma, lakini hatukuangalia hii kompyuta haswa ni kitu gani. So tuanze kwa kuweka maana ya kompyuta ili kila mmoja wetu aweze kufahamu. Pengine kuna maana ambayo inakujia akilini, lakini sivyo ambavyo kompyuta tunaitafsiri. So what is computer? Computer ni nini? Computer is an electronic device designed to perform various tasks by following instruction. Kompyuta sio kingine bali ni kifaa ambacho cha kielektroniki cha umeme ambacho kimetengenezwa, kimekuwa designed kwa ajili ya kuperform, kufanya task mbalimbali, kufanya kazi tofauti tofauti kwa kuweza kufata maelekezo ambayo inapatiwa. It can accept data. Hicho kifaa cha kielektroniki ambacho kinafata instruction fulani, maelekezo fulani na kuweza kufanya kazi fulani, ina uwezo wa kuweza kupokea data, tunaita input, lakini pia kuweza kuchakata hizo data ambazo zitapokea, ambao tunatumia CPU. Tutakwenda kuona huko mbeleni ni kitu gani hichi Central Processing Unit, lakini pia tuna store data. Kwa hiyo hicho kifaa ambacho ni kompyuta kina uwezo pia wa kuhifadhi hizo data ambazo zitakuwa zimeingizwa, lakini pia hata kuweza kuchakatwa, kufanyiwa processing na present the result as an output. Baada ya data kuchukuliwa na kufanyiwa processing, kuchakatwa, itapatikana information na tutakuwa na uwezo wa kuweza kuona hiyo information as an output. Kwa hiyo hiyo ndio kompyuta kwa ufupi. Sasa kuna main parts of computer, kuna sehemu kubwa za kompyuta. Okay, sehemu hizo tumezigawa katika makundi kadhaa. Kwa tukianza na hardware. Hardware tumeshazizungumzia huko katika video zilizopita, ni physical part of the computer ambayo una uwezo wa kugusa hiyo physical part, I mean hiyo hardware. Mfano monitor una uwezo wa kuikamata kabisa na ukaifeel, keyboard, mouse, lakini hata speaker. Lakini pia tupo na software. Hizi ni sehemu ambazo zinajenga hiyo kompyuta. Kwa hiyo software ni instruction or program that tell the computer what to do. Kompyuta inatakiwa ipewe instruction, ielekezwe kitu gani ambacho inatakiwa ifanye, na hizo instructions zenyewe ni hizo ambazo tunaita software, ni program ambazo zinaiambia kompyuta fanya kitu fulani. Kwa mfano software ya operating system, mfumo wa uendeshaji wa kompyuta, kwa mfano Windows, Linux na nyinginezo. Lakini pia kuna applications mbalimbali, mfano Microsoft Word, Chrome na software nyingine ambazo umekuwa ukizitumia mara kwa mara katika kompyuta. Hizo ndio software. Ukiachilia hizo sehemu kuu za kompyuta, tupo na component of general purpose computer. Tukisema general purpose computer tunazungumzia hizi kompyuta kama laptop, desktop, hizi kompyuta, kwa sababu kompyuta kama tulivyoitafsiri katika maana yake ni electronic device, ni kifaa chochote cha umeme ambacho kinapokea data, kinachakata data, kinahifadhi data, lakini pia kinatoa output. Sasa ukichukulia maana ya kompyuta utakuta hata simu inaingia katika kompyuta. Kwa hiyo usiseme hujawahi kutumia kompyuta, hata hiyo simu ambayo unaitumia basi ina act as a computer, lakini pia hata hiyo calculator ina act as a computer na vifaa vingine vingi. Lakini sasa hapa tunaangalia general purpose computer, tunazungumzia hizo kina laptop, desktop na nyingine. So hizi zimejengwa na component mbalimbali. Component ya kwanza ambayo ni muhimu sana ni Central Processing Unit, CPU. Hii ina act as a brain of computer, kama ilivyo katika mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu, binadamu anaendeshwa na brain, ubongo. Ubongo ukichoka na mwili hauwezi ukafanya kazi. Yaani ubongo ukiwa umeharibika hata mwili unaweza usifanye kazi. Na katika kompyuta hii CPU ina act kama ndio ubongo wa kompyuta. Execute instruction from software, processes data and control other component. Kazi ya CPU hiyo, Central Processing Unit, kuweza kuexecute instruction, zile instruction ambazo tunaiambia kompyuta nini cha kufanya, hii CPU ndio ambayo inazifanyia kazi kupitia zile software ambazo tunazitumia. Unapofungua Microsoft Word na kutype data zako, I mean kuandika document fulani pale, tayari unafanya kazi na CPU. Okay? Kwa mfano Intel Core i7 ni mifano ya CPU hiyo ambazo zinapatikana katika kompyuta, AMD Ryzen processors na processors nyingine ambazo zimekuwa zikitumika katika kompyuta mbalimbali. So tutakuja kudiscuss kiundani zaidi hii Central Processing Unit ina nini na nini ndani yake, inafanya kazi vipi katika video ambazo zitafuata huko mbeleni. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe na kugonga alama kengele ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata, ikiwa ni mwendelezo tu wa hiki ambacho tunakuwa tunajifunza siku baada ya siku. Ukiachilia na CPU, Central Processing Unit, tumesema kama ni brain ya computer, tupo na memory, nayo ni miongoni mwa component ya general purpose computer. Memory ni kitu gani? Ni RAM. Nadhani umeshawahi kusikia kitu RAM katika issue nzima za kompyuta. Kama bado, basi fahamu kuwa RAM kirefu chake ni Random Access Memory na ni memory ambayo inatumika katika kompyuta, a short term, fast and expensive memory. So hii ni memory ambayo inahifadhi vitu kwa muda mfupi, lakini ipo na haraka sana. Endapo kompyuta yako itakuwa na RAM kubwa, RAM nyingi, basi tayari itakuwa faster tofauti na zile nyingine ambazo zina RAM chache. Lakini pia ni expensive memory. Kama ilivyo na umuhimu wake, basi pia ni expensive. So temporary store data or software while the computer is working. Hii kazi yake kubwa memory hii ni kuweza kuhifadhi data kwa muda ule ambapo software fulani unatumia ama kwa muda ule ambao program ina run katika kompyuta yako na kufanya kazi, basi inakuwa inahifadhi zile data ambazo unafanya nazo kazi katika hii RAM. Mfano RAM modules like DDR4, kuna DDR5. Hii ni mifano ya RAM ambazo zinatumika katika kompyuta. So a computer with the 8 GB RAM is good for multitasking. Nadhani inaeleweka. Unapokuwa na RAM kubwa, basi ndipo ambapo unaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, kompyuta yenye RAM 8 na kuendelea juu ni tofauti na kompyuta ambazo zina RAM 4 GB kushuka chini. Zitakuwa ni slow tu hizo ambazo zina RAM kidogo, na zile ambazo zina RAM kubwa basi zitakuwa zipo faster na zitafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Okay, so hiyo ni RAM. Na pia kuna mass storage devices. Tumeona RAM ni just ni memory, primary storage ambayo inahifadhi temporary data zako. Endapo utazima kompyuta yako, basi inawezekana data zako zile zikapotea. Lakini pia tupo na mass storage device, ni miongoni mwa component za general purpose computer pia. Hizi ni long term storage for data, tofauti na ile RAM ambayo ni short term. Hizi sasa unahifadhi data zako katika hard disk, katika solid state drive na kuweza kuzipata muda wote ule ambapo unazihitaji. Haijalishi umezima kompyuta, haijalishi kompyuta yako hujaiwasha ndani ya miezi kadhaa, lakini tayari itakuwa zile data zako zimehifadhiwa katika hii permanent storage. Endapo utafuta, basi ndipo ambapo zitaondoka. Labda itokee hitilafu, imeharibika hiyo diski, basi nazo zitaweza kupotea, lakini kama haijatokea unaweza ukahifadhi humo milele. Lakini pia slower than RAM. Hii mass storage devices ambazo zinahifadhi data kwa muda mrefu zipo slow kidogo kulinganisha na RAM. RAM ipo faster, lakini hizi zinakuwa zipo slow na pia less expensive and capable of storing large amount of data. Kwa hiyo unakuta katika hizi mass storage zipo hadi terabyte kadhaa, gigabyte storage ambao unatumia kuweza kuhifadhi data zako katika kompyuta, lakini RAM unakuta zipo chini kidogo, let's say mwisho unakuta sijui 68, vitu kama hivyo. Yani hamna RAM ambayo inakupeleka pengine mpaka kwenye terabyte huko, tofauti na hizi mass storage devices. Example, kwa mfano hard disk drive ni miongoni mwa hizo mass storage devices ambazo zinapatikana katika general purpose computer ambazo zinahifadhi data zako kwa muda mrefu ama information zako na zile software katika kompyuta yako. Lakini pia kuna solid state drives ambazo hizi zipo faster kuliko hizi hard disk drive. Lakini pia ukiangalia ufasta wake uliopo pia unalinganishwa na bei yake. Bei ipo juu sana kuliko hizi hard disk drives. Lakini pia ni nzuri kama unaenda kuchagua kompyuta, basi ni vizuri kwenda na hii solid state drives. Ni drives ambazo tunasema zimekuja kuondoa hii hard disk drive, magnetic disk.
Hizi ziko more advanced, kwa hiyo ni nzuri kuweza kuchukua kama utakwenda kununua kompyuta ukazingatia hilo. USB flash drives, external hard drives, CD-ROMs ni mifano pia ya mass storage device. So bado tupo katika component za general purpose computer, tupo na input device, tupo na output device, ni vitu ambavyo tumevizungumza mara kwa mara katika video zilizopita, lakini tunaona input device ni device za aina gani. Hizi zinamwezesha user kuweza kutuma data na kuweza kuicommand computer. Tumeambizana kuwa kompyuta inapokea data. Data zitaingia vipi katika kompyuta? Kwa kupitia hizi input device, kwa mfano keyboard kwa ajili ya kutype text na nambari na vitu vingine kuingiza katika kompyuta, lakini pia mouse kwa ajili ya kupoint na kuclick katika kompyuta yako, na nyingine kama vile microphones kuingiza sauti, scanners kuscan hard copy na kuibadilisha kwenda katika digital format, lakini pia game controllers kwa ajili ya kuchezea game na vitu kama hivyo. Hizo ni input device zinatumika kuweza kuinput data kuingia katika kompyuta na kufanya nazo kazi. Lakini pia kuna output devices, ni devices ambazo zina show result of computer processing. Baada ya data zako ambazo umeingiza kufanyiwa processing, kuchakatwa na kupatikana informations, utahitaji kuweza kuona hiyo output. Kwa hiyo kuna hizi device ambazo zinatumika kwa ajili ya kukuonesha wewe hizo informations. So kuna monitor ambayo inatumika ku display visual output, kuna printer zina produce printed documents kutoka katika digital form kuja katika hard copy, lakini pia kuna speakers kwa ajili ya kuplay audio wakati unaangalia movies, unahitaji kuweza kusikiliza ile audio, tunatumia speakers na output. So zipo na device nyingine nyingi ambazo zinatumika kama ni output device. So ili kuweza kufahamu hizo component na vitu vyote ambavyo tumeviongelea katika video hii ya leo, kuna mfano hapa ambayo yatakuwezesha wewe kuelewa zaidi kile ambacho tumejifunza leo. So tumeongelea kuhusiana na CPU. So tuangalie CPU inapokuwa inafanya kazi katika kompyuta. When you open a web browser, the CPU executes instruction to display the browser window, load web page and interact with the input from the keyboard or mouse. Wakati ambapo unafungua browser katika kompyuta yako, tayari CPU ina execute instruction, inafanyia kazi zile instruction ambazo zinaiambia kompyuta idisplay ile browser window ambayo unaiona wewe pale na kuweza kuload page ambazo zitaonekana katika browser yako. Lakini pia utakuwa na uwezo wa kuinteract, wa kuingiza input katika hiyo web browser yako. Let's say una search kitu, unaweka input kwa kupitia keyboard, una type kitu fulani kwa ajili ya kusearch na tayari una uwezo wa kufanya hivyo. Tayari CPU hapo imefanya kazi yake katika kuexecute instructions na kupelekea software yako hiyo ambayo umeifungua web browser ikaweza kufanya kazi. Lakini kwa upande wa RAM, when editing Word document, the data is stored in RAM. If the power goes off without saving, the data is lost because the RAM is temporary. Simple. RAM, wakati ambapo unafanya kazi na Word document, I mean Microsoft Word, una type, let's say unaandika barua, lakini bahati mbaya hukuweza kusave hiyo document yako na umeme ukakata na kompyuta yako haikai chaji ikaweza kuzima. Utakapowasha kompyuta yako tegemea kuto kukuta hiyo Word document ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi, kwa sababu tayari inakuwa imehifadhiwa katika RAM, na RAM siku zote ni short term, maana yake itakapozima kompyuta yako na zile data ambazo zimehifadhi zinapotea. So zingatia kuweza kusave mara kwa mara hizo kazi zako kabla ya kuweza kusave katika mass storage kule, kama tulivyoona. Kama ukiwa unafanya kazi zako ndani ya hizi software mbalimbali, na kuwa tayari pale data zina run katika RAM. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una save mara kwa mara ili kuepusha kupotea kwa hizo data zako. Lakini kwa upande wa mass storage, file saved on a USB drive can be retrieved later unlike RAM. Kwa hiyo mass storage kama tulivyoelezana, hizi zinahifadhi data permanent. Kwa hiyo muda wote una uwezo wa kuzipata data zako, faili zako kule ambapo umezihifadhia na kuweza kuzitumia, tofauti na RAM. RAM inahifadhi temporary, muda ule tu ambapo unafanya nazo kazi ndipo ambapo utakuwa na uwezo wa kuaccess hivyo. So pia tumalizie kwa input device. Tunatumia microphone kwa ajili ya kurekodi audio, lakini pia tunatumia scanner kwa ajili ya kudigitize documents, okay? Hiyo ni mfano wa input device, lakini kwa upande wa output device tunaangalia video mbalimbali kwa kupitia monitor katika kompyuta, lakini pia tunatumia printer kwa ajili ya kuprint report tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni mifano ya output device. So leo sina la ziada, tuishie hapa katika video hii, tusifanye kuwa refu sana. Katika video ambayo inafuata tutakuja kujifunza types of computer ambazo zimebase katika size na capacity. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane wakati mwingine. Asante.